Lina ukweli kiasi gani kwamba wewe una vyeti kabisa au ni sikia ndoto za watu?
Na certificate ya DJ. Sawa, vitu ambavyo vipo. Sawa. Hata kama mtu labda akahitaji kweli ni DJ kweli kweli umesoma au sio?
Nataka nifahamu kwamba kusini umerudi moja kwa moja au umekuja tu kuangalia mazingira afu baadaye zeni unatimka tena.
Yaani kikubwa nimerudi nyumbani kwa ajili ya kutengeneza kwanza CV. Sawa.
Mpaka sasa hivi umeachana na mambo ya vigodoro au vigodoro unaendelea unaangalia maslahi?
Kiukweli vigodoro sio kama siwezi kupiga. Naweza kupiga tena sana, sawa. Ila ukiangalia kwa sasa hivi level niliyofikia, kitendo cha kupiga kigodoro ina maana mimi nitakuwa najirudisha nyuma kimaendeleo. Sawa, kwa sababu nishapiga hatua moja kwenda sehemu nyingine.
Hivi kwa mfano leo ukikutana na DJ Suma, ukikutana na DJ Joba Trump, unapenda kuwashauri nini?
Kikubwa ninachoshauri kwamba wasijisahau. Afu wasiamini kwamba wamefika, ni kwamba sehemu waliokuwepo ndio wamefanya nini? Washakuwepo, sawa. Inatakiwa atafute namna ya kufanya nini na kujisogeza mbele. Umeona? Ila kwa sababu ukienda upande wa huku nani Joba, yani ukisikiliza mziki anaopiga, ukiusikiliza hauna tofauti na mziki anaopiga nani? Suma, sawa. Ila anatakiwa ujue kusoma na akili za watu. Sawa. Na wewe mwenyewe una perform vipi au sio? Mbwembwe mbwembwe nini zile unajua DJ. Kwa hiyo zile sometimes mtu zinamfanya umshawishi kwanza akupende, si ndio? Yeah. Kwa hiyo mimi naona anafanya vizuri.
Nataka nifahamu mbali na vyeti vyako, nataka nijue kwamba DJ Joba Trump pamoja na DJ Suma mwazidi nini?
Nilichowazidi mimi vitu vingi sana.
Au zambi?
Vitu vingi sana, vitu vingi sana ambavyo mimi nimewazidi. Hata kiumri pia. Yeah, nimewazidi.
Umewazidi. Nakubali hilo.
Yeah. Kiuwezo.
Ndio, nakubali hilo.
Yaani kiuwezo pia mimi nimewazidi. Na vitu vingi ambavyo siwezi kuvizungumzia, lakini vitu vingi sana ambavyo nifanya nini nimewazidi. Sawa, yeah.
Wewe unadhani kwamba una mashabiki wengi kupita timu hizo mbili?
Yeah, tena naweza kusema mimi ni mara mbili yao ama mara tatu yao.
Ndio.
Yeah, yani ni mara mbili yao mara tatu yao. Tena naweza kusema hata isihesabika kwa sababu ukizungumzia washabiki wa DJ Suma na DJ Joba, basi ndio. Ni washabiki ambao wote walikuwa ni washabiki wa mtu huyu DJ Pancho Latino.
Mmoja hapa ni nani?
Inafahamika. Sawa, ina maana leo hii nilipotoka kwenda sehemu nyingine, sasa ikaonekana sasa hakuna mtu wa kufanya kitu. Basi walao yule yule anayefanya kidogo, anaelezesha watu, basi watu wabidi wafanye nini? Wampokee. Ndio maana kuna timu mbili zimetengwa hapa. Kuna timu hii na timu hii. Kwa nini? Ina maana kwamba wote wanafanya kitu. Sawa, wanafanya kitu kizuri, si ndio maana yake? Japo hawawezi kufikia kile kitu kizuri ambacho mimi nafanya nini?
Unachokifanya.
Ninachokifanya.
Bwana Pancho bwana DJ wa zamani, DJ Pancho amezeeka, DJ Pancho da. Zamani alikuwa noma sana DJ Pancho, sasa hivi da midebweda DJ Pancho. Nataka nilijue lina ukweli kiasi gani.
Hilo swala halina ukweli kabisa. Yaani halina ukweli. Yaani hilo liko nje kabisa na ukweli. Kwa sababu gani? Sidhani kama kuna mtu anaweza kaongea hivyo. Labda wewe kwa muonekano wako kwamba umeona kwamba DJ Pancho sasa hivi kana hayupo kabisa, yani kwamba kwenye mazingira yani tofauti na level ile alikuwa na.
Kwa sababu ukitoka na haraka alipo.
Ehe, yani ukitoka na lako ni nini?
Alipo.
Alipo. Ila kwangu mimi nikasema nimetoka na langu limezidi. Yeah, nimetoka na langu limezidi kwa sababu nilipotoka sijaenda kucheza. Nimeenda kujiongeza kitu ambacho nakifanya, nije kujiongeza upeo maana yake. Kwa hiyo leo hii mimi huwezi kunifanyisha mimi yani nilienda darasani kwenda kusomea kitu hiki na mtu ambaye yuko Uswahilini ndo kwa ni uongo.
Bwana DJ Pancho ameshindwa maisha ya daa, ndo mama mkurudi nyumbani. Hilo lina ukweli kiasi gani?
Hilo jambo halina ukweli.
Unatamani itokee mashindano na ushiriki kwenye mashindano hayo DJ?
Natamani atokee kwa sababu mashindano unajua ndio yanakufanyisha mtu uendelee kuwa na uwezo zaidi.
Nafasi yako wewe, maana kwenye mashindano mengi unashika namba moja wewe. Wewe unaweza kushika nafasi yako ile ile.
Nafasi yangu siwezi kuiangusha. Ya, na siwezi kukubali nishike nafasi, yani namba nyingine tofauti na ya kwanza. Ya, nakuahidi. Kwa tegemea kitu kizuri sana kutoka kwangu, ndio sio kitu kibovu. Yaani kwa show yoyote, kwa tamasha lolote, kwa mashindano yoyote, iwe hapa au nje ya hapa. Ikipatikana nafasi hiyo basi kwangu mimi ndio furaha yangu, kwa sababu yale ndio maisha yangu. DJ mimi nifanya ndo kazi yangu na ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Kwa hiyo sitegemee kufanya makosa. Sahau.
Kwa kusini wewe DJ namba ngapi?
Namba 1. Na sio kusini. Sio kusini tu. Mimi nikasema Tanzania nzima mimi ndo DJ namba 1, sio kusini.
Ndio, namba 2 nani namba?
Namba 2 mimi mwenyewe.
Namba 3.
Pancho Latino.
Namba 4.
Pancho Uchebe.
Namba 5.
Pancho Latino.
Namba 6.
Pancho Latino.
Kwa hiyo mwanangu ananiambia kwenye madj hapo wewe namba 1, wewe namba 2.
Ndio kila kitu.
Mwisho namba ngapi wewe?
DJ Pancho Latino.
Ndio.
Yaani mwanzo mwisho, yani leo labda nikidondoka leo bwana Pancho kafa. Naweza kusema kwamba sijajua kwa sababu ndio nitakuwa nishakufa tena, lakini kama niko hai basi hakuna DJ zaidi yangu.
Sasa nataka nijue katika ma DJ wa kusini ni DJ gani ambao unahisi kwamba hata kama sipite mnamopita wewe, lakini unasema kwamba huyu hapa ni Pancho wa zamani.
Yeah. Kwenye kipengele cha singeli ama Bongo Flava sijajua.
Twende kwenye Bongo Flava, twende kwenye Singeli.
Kwenye singeli. Nianze labda na Bongo Flava. Kwenye Bongo Flava mimi naweza kusema namkubali sana Mo Brown. Yeah, kwa sababu mtu ambaye yani nisingejua shule nilienda kusoma bila yeye. Yeah. Alafu kwenye singeli hapa kidogo pananipa jinsi gani?
Ila sasa unajua bwana, wewe bwana sema ukweli bwana. Watazamaji wako wetu wanataka wajue. Ni DJ Pancho DJ mkubwa. Nataka nifahamu.
Kweli kwamba iko hivi. Mimi unajua katika mtu ambaye anafuata nyendo zangu mimi ambazo nilikuwa nazifanya, naweza kusema ni Joba Trump, Joba Trump, Joba Trump.